Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana katika makosa yanayotendeka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tupo katika kosa la 9. Nalo ni kosa lipi? Ni kosa ambalo unakutana watu wanakula daku kisha wanaacha saa moja, saa mbili kabla alfajiri. Yaani baina ya daku na alfajiri mtu anaacha saa moja au saa mbili. Anakwambia eti ndio sunna. La, hii sio sunna. Hii sio sunna kabisa. Na haya ni thibiti au kitu kama hiki, kosa kama hili ni fikra na ufahamu ambao labda watu wamejijengea, bali inavyostahiki iliyokuwa karibu na sunna, inabidi daku iwe karibu na adhana ya alfajiri, vinasogeleana na adhana ya alfajiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, kuleni na mnywe mpaka itakapokupambanukieni alfajiri ya haki, alfajiri ya kweli kunako alfajiri ya batil, alfajiri sio kwa ya haki. Yani kuleni na mnywe mpaka utakapobainika uzi mweupe kunako uzi mweusi wakati wa alfajiri. Hapa kwenye uzi mweusi, uzi mweupe anakusudia alfajiri ya kweli, uzi mweusi anakusudia alfajiri isiyokuwa ya kweli. Kumbe bimaana kuleni na mnywe mpaka pale alfajiri itakapofika. Itakapofika alfajiri watu hawaruhusiwi kula, ila mtu anaacha saa mbili kisha anaika masaa mawili ili azana itoke alfajiri, au mtu anaacha sali moja ili azana alfajiri itoke. La, hii sio katika mwenendo wa waliotutangulia. Anasema Imamu As-Saadi au As-Sa'di rahmatullahi alayna wa alayhi, akifasiri aya hii anasema wa fihi dalilun ala istihbabi as-suhuri bil amr, na ndanimo au ndani yake mwelekezo huu kuna dalili ya kupendekeza kutumia daku kwa uslubu wa maamrisho. Wa annahu yustahabbu ta'khiruhu akhdhan min ma'na rukhsa, min ma'na rukhsati llahi wa tashili liibadi. Kadhalika ndani yake katika mwelekezo huu kuna mapendekezo ya kuichelewesha daku kwa kuchukulia maana ya kuwa ni ruhusa ya Allah. Allah ndiye ameturuhusu tucheleweshe daku, tuna muda wa kula, mwisho ni wakati alfajiri inapoingia. Watasihili hili ibadihi, na huu ni urahisi ambao Allah anawekea waja wake, ilivyokuja kwenye hadithi ya Thabiti ya Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu akisema tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam thumma qama ila salah, tumekula daku pamoja na mtume alayhi salatu wassalam, kisha akasimama kwenda kusali. Qala Anas, Anas akasema kam kana baina al-adhani was-suhur, baina ya adhana na daku palikuwa muda wa kiasi gani? Qala, akasema qadru 50 aya, qadru 50 aya, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Palikuwepo kiwango cha kama vile makadirio ya aya 50. Tunapotazama hizi aya 50 zinaposomwa aya kwanza mpaka aya 50, mtu hawezi ukachukua saa nzima uko unasoma aya 50. La. Kwa hiyo masala ya kusema eti inabidi uache saa nzima kabla ya daku, na ukimaliza kula daku papite saa nzima, la. La, bali unaweza hata ukala daku unamaliza tu, kisha baada dakika moja adhana inatoka, haujakosea, haujakosea. Anasema Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah, fihi dalilun ala istihbabi ta'khir as-suhur wa taqribihi min al-fajr, kuna dalili ya mapendekezo ya kuchelewesha kula daku, na kadhalika kuna dalili ya mapendekezo ya kuisogeza daku kwa wakati wa alfajiri. Yani daku bora mtu aikungute Mtu aipige ule wakati alfajiri inataka kuingia. Wadhahiru anna almurada bil adhani, na yanayodhihirika kwamba makusudio ya adhana kwenye hii hadithi al-adhanu thani, ni adhana ya pili, bimaana ile adhana ya sala. So ile adhana tunasemaga eti ya kula daku, wa adhana ya sala. Wa inma stuhibba ta'khiruhu li'annahu aqrabu ila husuli al-maqsudi min hifdhi al-quwa, na kwa hakika imependezeshwa kuichelewesha daku, kuiweka wakati wa mwisho, kwa sababu ndiyo inakuwa karibu zaidi na kufikia malengo ya daku. Ni malengo yapi? Hifdhul quwa, kuilinda nguvu. Daku ni sababu ya kukulinda wewe uwe na nguvu, ushinde uko strong, ushinde vizuri kwenye somo yako. Hayo ndo katika malengo ya daku. Kwa hiyo watu tutumie daku, ila tujichunge alfajiri, yani tusiji tukala daku alfajiri, adhana inatoka alfajiri tendo mtu unakula daku, la, tutakuwa umekosea. Kwa hiyo inabidi tumia daku yako kwa muda ili upate kufaulu. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.